Makusudi ya Diamond Platnumz anapokuwa nje ya nchi na kile ambacho kilipelekea pia yeye na Zuchu kugombana mwezi uliopita ndio hiki ambacho kinarudia tena. Zuchu nakumbuka vizuri time ambayo alianza kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, wengi walimshauri pia kwamba mwanaume ambaye upo naye Zuchu unahitaji roho ngumu sana, kwa sababu kwanza ni sukari ya warembo, yani totozi. Unaelewa tukisema hivi au vipi bwana? So ni mtu ambaye pia anapendwa na wanawake wengi sana. Ilifikia time Diamond Platnumz aliandika kwenye mitandao yake ya kijamii akisema kwamba eti anachokiamini kwa sasa hivi wanawake wengi ni wanampenda sana, lakini ni ngumu kujua ni nani ambaye anampenda kiukweli. Anaamini wanawake wengi kwake wanapenda pesa zake, okay, na wala hawana time na yeye. Hili la kuhusiana na yeye kupendwa ni uongo mtupu. Hapa nitakupitisha kwenye baadhi ya ambacho kinaenda huko nje aliko Diamond Platnumz. Miezi kadhaa iliyopita nyuma ulisikia pia kwamba Diamond Platnumz na Zuchu walizinguana. Chanzo cha ugomvi wao ni pale ambapo Diamond Platnumz alionekana huko Marekani akiwa na mrembo mmoja hivyo akikisi hadharani. Ile kisi ilikuwa heavy of course, wengi ilituumiza kidogo, tukajiuliza Zuchu inakuwaje kwaje huko. Diamond Platnumz akiwa zake huku nje ambapo yupo sasa hivi kwa ajili ya show, sina hakika ila nimeambiwa ni German. Tumeona warembo wengi sana wakimchangamkia na kumsogelea mwilini. Ni kama tukio ambalo lilitokea mwanzo tu, ni kama jamaa hana mpango wa kujifunza kwamba hili ndo liliharibu penzi langu kati yangu mimi na Zuchu. Ila kwa upande wake simlaumu pia, kwa sababu ni kawaida, msanii unapendwa na watu wengi bwana. Ukisikiliza vizuri kwenye voice za hawa warembo, wengi wanasema twakupenda sana Diamond Platnumz and you are so handsome. Diamond Platnumz anashangazwa sana akisikia hii kauli. Nick Babe Live anasema jamani, Diamond huo uhandsome ameutoa wapi? Ila hela du, wanaume tuchakarike kwa kweli, hakuna maskini handsome. Sema maskini kumiliki uhandsome iwe nature yako bro. Karias anasema if he was still Tandale struggling with life would they told him that? We bana, umezungumza point mzee. Yeye anahoji kama Platnumz angekuwa bado yuko zake Tandale, hawa wanamuita handsome. Kweli wangemwambia hivi hata leo? Mfinanga Doni anasema ni noma sana, inanishangaza kwa hawa wadada. Kais Maxiveri anasema handsome pesa tu, hakuna handsome bila pesa bana. Ye Platnumz anashangaza sana akisikia watoto wa kike wanamuita handsome boy. Bana, pesa ndiyo kila kitu, wanasema hivyo wataalamu. Lakini pia pesa ndiyo maua au vipi? Hili hapa pia tunazidi kuliprove kupitia kwa Platnumz Diamond. Unajua ni nini? Kwa mtoto wa juzi hapa ambaye ameanza kumfahamu Diamond Platnumz miezi kadhaa ya juzi, ni wazi kweli bro amejipata bana na kuitwa HB wala sio tatizo. Unajua kuna vitu ambavyo tunashindwa kuelewa. Sio kila mtu anamfahamu Diamond Platnumz yule wa Tandale miezi hiyo. Wengi hatukumjua huyo Diamond Platnumz. Wengi wetu tunamfahamu Simba huyu wa sasa hivi na tunamwaminia kweli, na kweli jamaa kajipata. Ukimwangalia anaonekana HB kweli kweli. Bana, hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. Niandikie ujumbe kupitia Hot Chamber sasa hivi tuende sawa. Mimi ni Samba, kazini wako. Bana, dunia ina mambo mengi sana. Hivi ndivyo mambo yanavyokwenda. So unaona watu ambao wanashangazwa na kauli ambazo wanazitoa warembo wa sasa hivi. Japo nimekujuza pia kwamba si mbaya kwa mtu ambaye amemfahamu Diamond Platnumz juzi ama jana. Lakini pia kwenye maisha kuna kujipata. Nilisikiliza moja kati ya interview pia kwa ilikuwa inafanyika Wasafi nafikiri, moja kati ya kauli aliitoa Baba Levo niliipenda sana, ambapo alisema kwamba wasanii wengi ukiwatazama kwenye maisha yao sasa hivi ama watu wengi waliopata pesa, kawaida sasa hivi vijana wengi tunatoka uzeeni ujanani kuja uzeeni kuja ujanani. Yaani ukiangalia watu wengi picha zao za zamani walikuwa wazee kuliko sasa hivi ambavyo wamepata pesa. Chukua mfano tu picha za Baba Levo za zamani na huyu wa sasa hivi, utagundua huyu wa sasa hivi ni kijana kuliko yule wa miaka ya 20 nyuma huko alivyokuwa na muonekano wake. Bana bana. So tafuta pesa bro. Mengine hayo utazidishiwa au vipi? Mimi naitwa Samba, nafikiri nikisign out midday hapa itakuwa ina sound poa pia ile kinoma noma. Unaweza kuniandikia ujumbe pia kupitia Hot Chamber na sisi tukaenda sawa, itakuwa inavutia na kupendeza ile kinoma noma. Hii ni Hot Chamber HOT, anaitwa Platnumz Diamond. See you next time until we meet again.